Capitalism, Communism na Socialism humaanisha nini? Najua umewahi sikia maneno haya yakitajwa na huenda haujawahi jua maneno haya husimamia nini. Acha nikupe tafsiri ya maneno haya ambayo hutumika kuelezea jinsi jamii zinavyopangwa na kuongozwa. Capitalism kwa Kiswahili ni ubepari. Communism tafsiri yake kwa Kiswahili ni ukomunisti. Na socialism ni ujamaa kwa Kiswahili. Sasa hebu tufafanue msamiati hii ili tuweze kuelewa mifumo iliyounda ulimwengu wetu. Kimsingi, uongozi ni kuhusu jinsi maamuzi yanavyofanywa na jinsi rasilimali zinavyosambazwa katika jamii. Uongozi ni kuhusu nani ana mamlaka na jinsi mamlaka hiyo inavyotumika. Mifumo hii yote ina mawazo tofauti kuhusu jinsi ya kuunda jamii iliyo thabiti, yenye tija, yani productive, na yenye usawa. Kwa urahisi, unaweza kusema ubepari, ukomunisti na ujamaa ni mifumo ya kiuchumi. Tuanze na ubepari. Katika mfumo wa kibepari, njia za uzalishaji, yani vitu kama viwanda, ardhi na biashara, kimsingi zinamilikiwa na watu binafsi au makampuni. Lengo kuu ni kupata faida. Fikiria mfanyabiashara mwenye duka kule kijijini, mmiliki wa biashara ndogo au kampuni kubwa ya mawasiliano. Wote wanafanya kazi ndani ya mfumo wa kibepari, wakitafuta kutoa bidhaa na huduma huku wakipata mapato. Ushindani, yani competition, ni sehemu muhimu ya ubepari kwa sababu ushindani huu unachochea uvumbuzi na watu wanafanya kazi kwa bidii ili kampuni zao zifanikiwe. Hivyo ni kama mashindano ya nguvu katika uwezo wa kiuchumi. Ubepari unahusiana sana na soko huru kwa sababu ya tabia yake ya kuweka faida mbele na kutoa uhuru wa kibiashara. Soko huru huwapa wanabiashara fursa ya kushindana, kujenga ubunifu na kutoa huduma ambazo watu wanataka. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa si mifumo yote iliyo kamilifu, na serikali mara nyingi huingia katika soko ili kuhakikisha kwamba usawa na haki zinazingatiwa. Mfumo wa kiuchumi wa ubepari ndio unatumika katika nchi nyingi kote duniani. Sasa hebu tuangalie ukomunisti, yani communism. Kinadharia, ukomunisti ni kuhusu jamii ambapo hakuna wamiliki binafsi na jamii nzima inamiliki rasilimali zote. Katika ukomunisti wa ukweli, hakuna serikali, hakuna pesa na kila kitu kinashirikiwa kwa usawa. Katika uhalisia, nchi nyingi za kikomunisti kama vile Uchina zimeishi kudhibitiwa na chama kimoja ambacho kinafanya maamuzi yote. Na mara nyingi hii haijasababisha matokeo sawa. Badala yake ni uchumi uliowekwa kati sana ambapo kila kitu kinamilikiwa na kudhibitiwa na serikali.
Inspired by communist theory, Mao blamed China's wealthy elites for the nation's ills.
Mifano ya maisha halisi mara nyingi imekumbana na ufanisi mdogo na ukosefu wa uhuru wa mtu binafsi. Kwa hivyo, mfumo huu hukuwa wazo nzuri katika nadharia, lakini mara nyingi imekuwa ngumu kutekeleza. Kisha tunayo ujamaa, yani socialism. Ujamaa mara nyingi huonekana kama kuwa katikati ya ubepari na ukomunisti. Inasisitiza kuwa serikali inashiriki katika kudhibiti uchumi na kutoa huduma fulani za kijamii kama vile elimu, huduma za afya na msaada wa ustawi. Wazia hospitali ya umma au shule inayofadhiliwa na serikali. Hizi ni mifano za sera za kijamaa. Katika jamii za kijamaa, baadhi ya biashara zinaweza kumilikiwa na watu binafsi, lakini pia kuna msisitizo mkubwa wa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mahitaji ya kimsingi na kuna usalama wa kijamii.
Ni muhimu kukumbuka kuwa hizi si sanduku wazi. Katika uhalisia, nchi nyingi zina uchumi mchanganyiko. Unaweza kuwa na nchi ambayo ni ya kibepari kwa kiasi kikubwa, lakini pia ina baadhi ya programu za kijamaa kama vile huduma ya afya au elimu bure. Natumai video hii imekuwa ya manufaa kwako na umeweza kujifunza kitu ambacho hukuwa unakijua hapo awali. Asante kwa kunipa muda wako.